Mastori yetu ya huku jamani, kuna mbaba huyo kafuga tu vimbuzi vidogodogo.
Vimbuzi.
Vimbuzi hivyo kama vinne, mbuzi watatu, mmoja kondoo. Kama unavyojua mbuzi wadogo wadogo wanavokela.
Wadogo wale.
Wengine wanakaa mbuzi karuka upande wa pili anaondoka, mnakula chakula.
Ah.
Mbuzi hao dada wanatembea kama watu mtaani. Lakini mtu hawezi kujua sasa kafuga mwenye mifugo. Cha kushangaza sema jirani, mbuzi hao hawana banda. Mbuzi hao kama binadamu.
Wanalala ndani.
Mbuzi hao wanalala chumbani. Baba huyo kapanga chumba na wenziwe. Wenziwe wanafanya kazi, yeye anafanya kazi. Lakini kazi zake za nyumbani tu hapa mtaani. Lakini cha kushangaza yule baba kila anapokwenda kenda kukoga mbuzi wako mlangoni. Yaani mbuzi wako mlangoni. Na mbuzi unavyojua wanachafua maeneo. Wakikaa sehemu wananyanyuka kundi la nani la kinyesi wamejaza. Ukisema baba sikila mwazila mwazimiwa. Juzi baba yule kawahi kurudi. Kwa hiyo kurudi maana ndio anambia basi kama umerudi chumba hichi chenye kimoja na hali hii ya joto wafunge nje mbuzi zako. Baba yule mbishi kalizama ndani kajitupa kitandani. Kujitupa kitandani mbuzi wote wote kitandani kama binadamu wamefaa kunyosha mikono hivi.
Hey.
Yaani si raia tunachungulia pale dirishani kama amelala na binadamu. Tena kwa sisi baada ya kumwambia wewe fulani kanyanyuka mbuzi moja kashuma kama mwanamke kwenye godoro.
Ana
Kajisaidia haja ndogo kaendelea kulala. Huo binadamu.
we wakati godoro analala na mwenzio.
Hey, sie tena mama wanajisaidia tena kwenye godoro, wenzao wanalalamika. Ustaarabu gani anatufanyia? Hata kama wanyama anawapenda. Kule wanyama wanacheka wanavyojisaidia. Kanyanyuka kondoo na kama hali ya kawaida. Wamejisaidia. Kukurupuka naambia vipi? Sinaweza nikalitoa hata nje likapata jua. Naweza kulianika. Akatokea mwenye nyumba basi wafishe pampasi. Uone kama sisi tutaongea. Wao nile pampasi zao nne wafunge viunoni waache walale.
Mbuzi wavalishe pampa.
Shauri yako mbuzi hao hatari wakiamua kuwalisha dada sana na ugonjwa kialisho. Ana kazi ya kuchukua mitambaa watu kwenye kamba na wafutia makalioni. Mbuzi hao hao dada, imetokea shughuli ile baba akikanyaga na mbuzi wake nyuma. Mmekiwasimia dada, mbuzi akanyaga kinyana uko pale mpaka mpate mwenye mlezi wake.
Kwa mbuzi wamemzoea sana mbuzi.
Yaani wamemzoea kupita kiasi ninavyokuambia. Yaani mbuzi hao mpaka tumejuzi imetokea ugomvi nusu tupigane.
Kisa mbuzi
Mbuzi katoka hapa kaenda mtaa wa pili, sio ameenda kufanya nini, watoto wamewapiga. Yule mwenye mbuzi kaja kamtandika kibao ule wa watu.
mtoto wake.
Mama mtu kaja anakwambia akubali. Kwani mwanangu apigwe kwa sababu ya mbuzi? Mbuzi huyo mbuzi. Tunaamua ugomvi, mbuzi amemtoroka mwenyewe ameenda tena kule kwenye ugomvi. Tunaambia mwenye mbuzi wale ugomvi umetokea sasa hivi na wale wadudu wako wanaelekea tena kwenye tukio, watauliwa, ndio anaenda kuwafuata na wabeba. Na ukiwakuta sasa amewapaka kama mafuta ya kula na blush. Wanang'aa wasema kiatu. Mbuzi hao wanavyohudumiwa. Watandikwa mkeka kama sasa ninavyokuambia kama kuna mti. Yeye tena nalala yeye amekuwa hapa wazi. Mbuzi dada upande huu upande huu dada kama wamelala na mzazi wao. Baba wewe mpaka anashinda kutafuta mwanamke kwa sababu ya mbuzi. Maana hela yote inamalizika kwa hao wanyama.
Kwa mbuzi.
Hasa wanyama mbona hawaendi kula majani kutwa kwa nyumbani? Wanakula kama binadamu, lakini baba anakaa chini mbuzi nao wale.
Hawali majani.
Yeye anakaza kutoka mifupa ya makalio, mbuzi akaanza kunenepa.
Mbuzi
Bibi wa watu juzi kaeka samaki wake wameruka wamemwaga. Bibi kabwato ambaye akashika shavu mbuzi wanamwaga usoni. Bibi kausha jiwe mbuzi kaka danki amwangalia bibi.
wanamwangalia
Bibi anapa lazima kaeka supu lazima. Kuna mmoja kana rangi ya chuichu huyo ndo balaa huyo.
huyo mbuzi.
Mpaka aliingia kwenye dindi la choo. Baba yule alilalamika kaka ikaingia binadamu. Watu wamejaa baba nani aloingia kumbe mbuzi. Anaomba msaada, Hasa hatujui jamani mbuzi hao wenzetu wasiwe kwenda machinjioni wanapoishi mbuzi wenzao. Mbuzi hao wali majani, mbuzi hao umeanika nani godoro lako nje. Umekaa ndani unasinzia ukiwa wenzao wamelala. Tena wamelala kisha kuona kama anatafuta sifa anatoa haja ndogo. Na ukimtandika makofi haifai yule mwenye mbuzi akikutia gumi moja kaka kachanjia muku. Lazima jicho liumuke.
Wewe mbuzi ndio mnapiga makofi.
Hey, wewe wajisaidie kwenye godoro lako wewe mwenyewe unamlianika kwa nia njema aje kutafuta uchafu. Basi dada ukisha unampiga kofi na kama unarusha kaa nguo. Basi ile unarusha mwenyewe wewe hapo haifai.
Kwani wadogo wadogo? Wadogo wadogo?
Wadogo.
Ah.
Wadogo wadogo yani sio mbuzi mzima hawa watoto tu.
Na mbuzi watoto.
Utaona nitakupigia picha wadogo wadogo tu kama hao wanne. Kwa hiyo ndio kawaida wakiona magodoro lazima ajisaidie haja ndogo wa mbuzi ndio aondoke. Akishaona godoro au sasa mmekaa meza mkeka wenu atoka alikotoka wanakaa kaa watu. Anasema wanangoja story, wanasimamisha masikio wanaangalia nyinyi mnapiga story. Mbuzi.
Kanunua kwani mwenyewe?
Kawa nunua toka wadogo kwa yale sasa hivi wamekuwa kuwa wana kimo kimo, ananunulia maziwa anawapa. Akinunua maziwa anawapa. Sasa yeye analala anaingia kwa jumuiya. Kwani asiwatafutie banda kawekea? Yeye tena kinapoingia yeye na ile kundi inaingia na analala.
Anaingia na uchumbani.
Akitoka anaingia na chumbani, akipanda kitanda analala, anapanda analala. Wale wenzao wanalala chini kwa uchungu, wanajisikia vibaya. Wanyama kwa nini wanafanya kama binadamu, sio watafutia sehemu walale. Niacheni kama mtu anajisikia alale chini, alale chini godoro lako tumechanga wote tulale. Yaani huyu baba kwa kweli hatumuelewi hapa mtaani na nia gani na hawa wanyama, hata kama upendo wa aina gani, ona sasa tafutie banda.
Kwani siwekee banda wale wanyama.
Siku ya maradi nakwambia, siku ya maradi juzi ile mvua upepo. Baba yule aliwakamata kama watoto kawakumbatia uso, wanamwangalia usoni, sasa watu wanaomba msaada.
Sisi tunakimbia roho zetu, tunakibeba watoto, akababa la nyama akawakumbatia akafunika na shuka, ametoka vichwa tu. Wewe ukitoka ukizani kama hujaona ule sura ule mtu wewe mbio, unaweza kushangaa nani wale wapakata watu wenye sura ndefu. Kumbe mbuzi dada kawakumbatia na shuka, anakuambia kaingia na ndani kalala na kitandani. Kwa hiyo ndio tushazoea mazingira hayo. Akiingia kitandani anaingia, wewe umeanika shuka, umeanika nguo yako nje imeanguka, wanakuja wanalala. Ndio hivyo hali inavyokwenda. Saa nyingine mtoto anatambaa, analukwa mtoto kiwewe, dakika mbili mtoto kakauka, kumbe wao. Mtoto anatambaa anakuja kana mdanki kwa mbele, wengine mama kimya. Anaogopa ukisema kosa la jinai. Anabwata baba, anachukua nyama yake anafungia ndani. Mwana nyumba mpaka kachoka. Kavipi, toa vitu vyako mkapange sehemu nyingine, maana sio chumba bucha la mbuzi. Mwenyewe anakwambia hawa wana birthday yao, si mwezi wangapi wafanyiwe. Yani anawapenda kutoka moyoni. Wewe mpaka mbuzi anawekewa birthday na mwenyewe anatangaza kabisa na wafanye birthday. Nikauliza wanakula keki yao. Maana hawa wali keki wanafanyia, najua maisha kuwafanyia. Na wakubali sana wanyama wangu. Nimetoka nao mbali sana, nimeteseka.